Basi tunaanza rasmi patanisho na ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anaitwa Jane. Ametueleza vile alikosana na bwanake, eti alikuwa ametoka shule na kufika pale nyumbani ugomvi ukaanza kwa sababu sijui nani alikuwa amepika, sijui kama ni yeye ama
Si bwana, si bibi ndio upika Gidi most of the time.
oh, si most of the time eh? Umerekebisha haraka. Kuna wakati mwanaume huwa anajitolea kupika na vile ameandika
Ni kweli.
Hello?
alikuwa shule. Hello Jane, habari gani?
Mzuri.
Kabla nikosane na Ghost, nani alikuwa anafaa kupika?
Mimi.
Oh, ni wewe. Kwa hivyo ulikuwa umetoka shuleni na kufika nyumbani bwana akaleta ugomvi eti hujapika.
Yeah.
Alafu ikakuwaje?
Nilifika sasa, nimekuja late. Kufika late sasa, kuna nilikuwa naambua nywele.
Ulikuwa unabomoa nywele.
Sasa nimekaa kwa nyumba, akaja akaniambia hata uwashi light, umekaa tu. Nikamwambia hapana, si naona bado kuna mwangaza. Akaanza hapo kugombana, akaniambia sasa haupiki? Nikamwambia sindapika, si bado mapema. Akaniambia tena si uniambie kama upiki sema. Nikamwambia sawa, mi ndapika. Nikaendelea kubomoa nywele, akatoka akaenda akalala.
Ulikuwa unabomoa nywele kwa nyumba na mzee anasikia njaa.
Yeah.
Alafu
Akaenda akaketi kwa kitanda, akakuja tena akaamka akaniuliza tena, bado unaendelea kukaa hata kuwasha moto hauwashi?
haupiki.
Nikamwambia sindapika, ndapika tu, chakula kenye napika saa hii si chakula ngumu, si ile itachukua muda. Akaniambia uniambie kama utaka kupika sema. Nikasema sawa. Nikatoka nje kwenda kuwasha moto, akakuja akamwaga maji kwa moto.
Ha? Hey. Ololo. Akazima moto, akamwaga maji.
Nikasema sasa kama hiyo masaa yote umekaa hujataka kupika, yaja gani upike? Si ukae basi.
We, ehe.
Nikasha tena ya pili, akaja same same, akamwaga tena maji. Ya tatu same same tena, akakuja akamwaga maji. Mimi nikasema ni sawa, nikachukua maziwa na sufuria na maji nikamfungia kwa nyumba. Nikawasha moto basi, nikapika chai. Kupika chai pia akajifungia ndani ya nyumba.
Okay, baadaye nini ilitokea? Hebu maliza hiyo story. Baadaye ndio ukatoka ukaenda kwenyu ama ilikuwaje?
Sasa si akanifungia nje hadi saa 9 ya usiku. Asubuhi nikaamuka nikaenda.
Ukaenda kwenyu.
Kuna kibarua ile nilikuwa nafanya, nikaenda nikafanya kibarua, nikatoka kibarua, nikakuja nikampikia sapa na nikatoka nikaenda nyumbani.
Okay. Haya. Ukaenda kwenyu. Kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza uko kwenyu.
Nilitoka niko kuna job nafanya hapa.
Okay. Kwa hivyo umeleta hii patanisho, unataka kurudi kwa huyu jamaa ama unatakaje?
Nataka tusameane turudi tuendelee na maisha.
Amekuwa akikutafuta, amewahi kutafuta tangu uende?
Ashai nipigia. Unajua nilienda nyumbani nikaambiwa nyumbani usirudi huko mpaka aje akuchukue hapa nyumbani.
Okay, kwa hivyo unataka kumwambia aje kwenyu. Okay, unataka msameano, unataka kumuomba msamaha.
Nataka nimuombe msamaha tukiwa kwa wazazi, alafu maisha iendelee.
Okay. Haya, na mlikuwa na watoto?
Kwa hiyo tuko na mtoto mmoja.
Ulienda na huyu mtoto? Uko naye?
Anakaa nyumbani.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo, tumtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh?
Sawa.
Na next time mwanadada, tafadhali, mwanamume amechoka, ametoka kazini. Anataka chakula, amekuitisha tu chakula. Hii mambo ya tibabu unabomoa nywele, na vile hiyo kubomoa nywele yenyewe inachukuanga 7 hours. Sasa 7 hours unataka mzee anangojea chakula hapo amekaa. Surely. Chakula ni kitu ya kunyima mtu. Surely. Jane. Uone, unaona wewe ulifanya makosa.
Enyewe hapo ni mimi niko na makosa.
Yaani mi mzee nimechoka, nataka chakula alafu bado una nini?
Nabomoa nywele.
Unabomoa nywele. Na unajua nabomoanga one by one. Na ziko 720. Hey, unajua hizo pieces bana.
Anyway, shikilia hapo kidogo, tunatafuta Ayub.
Ah.
Usikate simu. Hey, Ghost. Ati ngoja tu kidogo, ngoja tu kidogo nimalize, bado tu 6.5 hours. Yaani na njaa inakuua bana. Mimi nahurumia Ayub sana. Ayub alikasirika akazima hiyo moto.
Hata kama ni mingi ningekasirika sana.
Haya, moja kwa moja ningependa kumpigia Bwana Ayub ili
Please enter your complete PIN number.
aweze kupatana na mke wake ambaye amesema ameomba msamaha kwa hilo kosa ambaye alifanya pale. Kwa hivyo ningeomba Ayub, mahali ulipo uweze kushika simu yetu ili mke wako Jen akuombe msamaha.
Hello.
Ayub, habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Na mke wako amesema anataka kukuomba msamaha kwa sababu alikukosea wakati, unakumbuka ile wakati ulikuwa unahitaji chakula na yeye baada alikuwa anabomoa nywele.
Eh.
Unakumbuka Ayub? Hello? Ayub. Jen, uko kwa line?
Ah.
Hebu jaribu kuongea na Ayub kwa sababu amenyamaza.
Hello? Hello? Hello?
Ayub amenyamaza. Ayub.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Aya, ni kama ameogopa kuendelea kuongea ama nini? Kwa sababu
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
amengojea kidogo, amesikia sauti yako, pia nimemwambia kwamba unataka umuombe msamaha, akangoja kidogo, sasa amekata. Mbona umevuta pumzi hivyo?
Si cause venye amekata simu, cause ange
Oh, imekushtua. Huko natarajia kwamba akate simu.
sikuwa natarajia atakata.
Lakini si umeniambia mmekuwa mkiongea na ni kama anataka urudi.
Tumekuwa tukiongea.
Na ni kwa nini hataki kuongea tena?
Eh?
Na ni kwa nini hataki kuongea?
Sasa siwezi jua shida yake ni nini, sababu sasa sijui mbona amenyamaza hivyo.
Lakini kama wewe ndio ulifanya makosa, Jane, eh? Bona umshurutisha akuje muongee na wazazi wenyu tena? Si wewe ndio ungeenda tu kurudi tu useme mimi nimeomba msamaha, nilikukosea, nataka tuendelee na maisha. Alafu siku moja mpange mwende mkaone wazazi mkiwa pamoja, ile tu ya kujuliana hali, mwambie mimi nilikosea bwanangu, lakini tulisuluhisha na tumekuja tu kuwasalimia ili tuongee.
Sasa najua ndio nilikuwa nataka nimwombe msamaha, hata nikienda huko nilikuwa at least niko free.
Ah, unataka kwenda kama tayari umemwomba msamaha.
Asikuwe bado amebeba hiyo chuki. Eh?
Hebu shikilia hapo nimtafute tena, eh? Haya, usikate simu, shikilia kidogo tu ili tumtafute.
Please enter your complete PIN number.
Nimtafute tena bwana Ayub. Sijui kwa nini Ayub amekata simu ama ni mshtuko tu.
Ama ilikuwa ni network.
Oh, uende kama ni network pia.
Maybe.
Kwa sababu ilimenyamaza tu alafu ikakatika.
Hello.
Ayub,
Eh.
kuna shida ya network hapo?
Haiko sawa, ni simu lazima peke yake.
Oh, ni simu ilikuwa imezima, eh?
Eh.
Sasa ndio huyu Jena anataka kukuomba msamaha. Jena, omba Ayub msamaha tafadhali kabla simu yake ikatike.
Ah. Ala?
Yes.
Oh, mi nilikuwa naomba msamaha cause hiyo maneno ke nilifanya niliona si kufanyia posa. Nilikuwa naomba msamaha at least unisamehe tu tuendelee na maisha.
Ah, wacha hata hiyo mambo na huko penye ulienda nilikupea ruhusa ndio ukaenda.
Hapana.
Alafu mbona unasema makosa kidogo hiyo na penye ulienda huko ulienda peke yako. Yaani hukuendea kwa mimi. Hmm?
Sasa si nilikuwa naomba msamaha maneno ishe.
Sasa utaombaje msamaha kama utaombaje kwa radio msamaha? Hmm?
Sasa ndio nimeona tu unisamee, nje nikuje tuendelee na maisha.
Sasa ukikuja unakuja wakati gani yenye mimi sijui?
Si ndakuja hii mwezi kisha.
Au utakuja unaambiana hapo utakuja na utakuja. Unafikiri mimi sikuji?
Mi ndakuja.
Uko serious unasema utakuja? Umeongea hivyo mara ngapi? Ni mara mingi sana.
Sasa ni leo tu.
Leo tu lakini unasema kwa sababu umeona hapo hivi. Ndio?
Mi ndakuja.
Eh?
Mi ndakuja tumalize hayo maneno.
Sasa fanya hivi.
Haya.
Kama unataka nikupe msamaha wewe kuja tu na uniombe nyumbani. Hakuna haja kuniombe kwa radio, mimi sitajua kenye unaniambia hapa.
Sawa. Sasa unisamee kumaanisha?
Si mpaka ukuje tuongelee nyumbani.
Sasa si unanisamee nje nikikuja tu nikiwa at least niko sawa.
Sasa nitakusameleaje kwa radio ndio ulifanyia makosa hapa?
Si unanisamea hapa pia nikikuja hapo pia unanisamea.
Ya mambo itakuwa ngumu sana.
Okay.
Nikusalimie.
Ayub. Unasema uweze msamehe leo, utamsamehe wakati atarudi, atakuja nyumbani.
Kwa sababu ataniambia anakuja na akuji, ananidanganya.
Huwa anakudanganya anakuja na akuji.
Amesema mara mingi sana.
Amewahi kula fea yako. Unamtumia fea anakula. Okay, haya, kwa hiyo maneno Jane, kwa vile umewahi kula fea ya bwana Ayub, mimi naomba hiyo msamaha akusamee wakati utakuwa umefika kwake. Kwa sababu hata sasa hivi inaweza mwambia akutumie fea uende, alafu mpige chenga tena. Amechoka na kupigwa chenga.
Hapana, siwezi mpiga chenga.
Kwa hivyo wewe funga safari,
Hawezi kuja.
enda kwa Ayub, muongee na mmalize hayo mengine. Hiyo itakuwa sawa.
Haya.
Hiyo ni sawa eh? Kwa hivyo Ayub, wacha kusema hawezi kuja. Ameleta kesi, yeye ndiye ameleta kesi hapa mwenyewe hapa Patanisho. Kwa hivyo yeye ndiye ameleta kesi na tumeamua kwamba yeye aje nyumbani muongee na msameana. Hii itakuwa sawa.
Mwambie akikuja akuje kama amerekebisha tabia, kwa sababu kukuja atakuja ndio, lakini tabia bado atakuwa nayo.
Okay, hiyo sasa yeye ndio wewe ndio utamuuliza ndugu yangu bana. Si ni mke wako? Eh?
Ni mke wangu, lakini sasa kwa saa hizi sijui penye yako.
Okay, si huwa mnaongea? Wakati mnaongea naye unamuuliza yuko wapi?
Ananiambianga Eldoret na si huko.
Na si basi uongee naye umfind out ujue yuko wapi.
Huyo mtu ni mkora, hawezi kuambia ukweli.
Sasa kwa hivyo umtaki.
Sasa mimi siamini mambo yake mpaka nikuje ndio niamini penye kama tuko wawili.
Okay, kwa hivyo unatakaje? Unatakaje? Unataka akuje ama sikuje?
Akuje tuonane hivi, tuongee nikimuona hivi na tukae pamoja ndio nijue amerekebisha kila kitu yenye anasema.
Okay. Haya, Jen, unaambiwa uende mkae mchini muongee. Hiyo itakuwa sawa.
Ni sawa.
Kama una wasiwasi uliza mtu wa karibu uende naye, labda dadako ama ndugu yako ama hata mzazi. Hiyo itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Okay, kwa hivyo Ayub, uko tayari kukaribisha mke wako Jen
Niko tayari.
bila vikwazo? Alafu mkae chini muongee, msameane na muendelee na maisha.
Na asifike huku tena aanze kusema anaenda nyumbani kila saa.
Haya. Sasa hiyo ni nyinyi mtaongelea ndugu yangu bana. Mimi siwezi kumwambia ni mke wako ndugu yangu bana.
Mwanamke ana tabia mbaya sana, mingi sana.
Hizo tabia nyinyi ndio mtaongelea, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuwapatanisha mrudiane, alafu baadaye muweze kuongelea hao mengine ambayo imebaki.
Sawa sawa sawa.
Hiyo itakuwa sawa.
Haya.
Haya Jen, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Ayub, mwambie tafadhali.
Ayub, mume wangu, mi nakupenda. Nataka nije tukae tulee watoto. Nakupenda, hakuna mtu mwingine zaidi yako.
Aye.
Ayub, kwani hayo maneno yamekuguza roho sana mpaka unasema ayayayaya. Imekuguza roho sana.
Hajai sema kitu kama hiyo hapa.
Hajaisema kitu kama hiyo. Unajua nimeshtuka unasema ayayayaya. Okay, leo amesema na amesema mbele ya zaidi ya watu milioni 10.
Yeah.
Hebu mwambie yeye pia maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho.
Hata mimi nampenda kama bibi yangu na akuje tuendelee kulea watoto.
Amwambie tu Jen ni hivi na hivi na hivi, ama mama nani ni hivi na hivi na hivi. Mwambie.
Mama Brayo, mimi nakupenda. Ningeomba urudi, ukirudi tukae pamoja na tuendelee kulea mtoto, aendelee kuwa mkubwa akijua ako na wazazi wote.
Amen. Haya, Jen, umeridhika?
Eh,
Umefurahi?
nimefurahi.
Una smile?
Eh.
Unaona umesema maneno ambayo imeshtua Ayub mpaka amesema ayayayaya. Yaani hujai mwambie maneno matamu hivyo. Kwa hivyo kuanzia leo tafadhali badilika, mwambiange maneno matamu. Alafu pia hiyo mambo ya kubomoa nywele wakati wa chakula achana nayo.
Alibomoa bana usiku saa 2.
Unaona hiyo kitu bado inauma Ayub.
Saa 2 moto ijashwa bana.
Saa mbili wakati unahitaji chakula bwana.
Saa 2 bana moto hata ijashwa.
Nabomoa nywele. Ayub, mimi nakubaliana na wewe. Mke hafai kubomoa nywele saa 2 jamani. Saa 2 moto haijawashwa.
Ijawashwa.
Pole sana Ayub, lakini ameamua kwamba atabadilika. Sawa.
Sawa.
Asanteni sana. Asante sana Jenny kwa kuongea na Radio Jambo, eh? Okay, na muwe na siku njema. Haya, imeenda vizuri, si ndio? Wanawake, wanawake, wanawake. Hii mambo ya kubomoa nywele wakati mume anataka chakula, nataka tuiongelee. Eh? Na si kubomoa nywele peke yake. Huo ndio wakati ambao kuna shughuli nyingi na mtu anasikia njaa bwana.
Njaa ikikuuma Gidi.
Ati yo lazima nitayarishe sijui nini, lazima nifue nini, lazima nifanye nini.
Ah,
Hebu leo wanaume wazungumzie masaibu ambayo anapitia wakati wanangojea chakula na mke wake anaanza mashughuli na masalamu na kwa simu, anaongea na wamama kwa simu for 2.5 hours, naona ngojea chakula. Hey.